Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nikiwa na furaha ambayo si sana kama nilivyotarajia siku ya leo nitakuwa na furaha, kwa sababu nilivyokuwa nakaribia kumaliza nilisema kwamba namaliza nafikia malengo yangu, lakini leo asubuhi napitapita kwenye vitabu nakuta hadithi inamtuzungumzia mwanafunzi anaombewa dua hadi na samaki. Bimaana samaki akikosekana baharini na wavuvi anamwombea dua talibul ilm. Kwa hiyo furaha ikawa imepungua na inakaribia kuisha kabisa. Lakini leo jambo ambalo nililoandalia nilitamani kulighairisha, lakini tuendelee nalo. Hal taalam. Kwanza kabisa, hal taalam, hili ni neno la Kiarabu, maana yake kama alivyotangulia shekhe wetu kusema, je, unajua au umesahau au umeghafirika au kusudi tu? Ndo maana hal taalam. Kwanza kabisa, hal taalam ala anna al-atfal fi hadhihi al-ayyam au fi hadhihi sinin la yutarabba bal yutarabba kal an'am. Je, unajua kwamba watoto, baadhi ya watoto hivi leo hawalelewi, wanafugwa? Ili jambo nalijua au umeghafilika nalo au unalijua ila umelisahau kidogo, baadaye utakumbuka. Kwa nini nazungumzia hivi? Ipi tofauti ya kulelewa na kufugwa? Kwanza lazima tujue hili, kuna tofauti ya mtu kulelewa na kufugwa. Kulelewa ni malezi ya kiroho ambayo mtu kumfundisha mtu na mja wake, kumfungamanisha mtu moyo wake na Mola wake. Lakini ufugaji ni kumfungamanisha kiumbe na maisha yake ya duniani. Kwa mfano, natoa mfano, napenda sana kutumia mifano ili mradi twende sambamba. Kuna viumbe vingi tunavifuga. Natolea mfano kiumbe ambayo aliotolewa mfano mbaya, lakini na mimi natolea mfano wa mbwa. Mbwa huwa anafugwa, halelewi mbwa, hafundishwi kuswali mbwa, bali anafugwa. Na jinsi ya kufuga kwake, ufugaji wa mbwa inapasa kwanza umtafutie chakula ambacho ashibe au kadri ya uwezo wako, pia sehemu ya kukaa, pia awe na elimu mbwa. Mbwa awe na elimu na sio asome hadithi au afanye vipi, bali mbwa inabidi apate elimu ya kidunia. Ndiyo hivi leo tunaona katika wengi katika watoto wetu, tukiangalia maslahi ya akhera na maslahi ya dunia, tunaacha maslahi ya akhera, tunafata maslahi ya dunia. Mtoto anapofikia miaka 7 afundishwe kuswali, ndiyo mafundisho rasmi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo mtoto anapofika miaka 6 tunakumbuka nasari, miaka 7 tupo makini, anaanza standard 1. Lakini habari ya swala, ili jambo limeisha kabisa, au hatulifikirii kabisa. Mtu hamfundishi. Mtu anaweza kujua swala, anajua mwenyewe tu, yupo ukubwani akaona haki akaijua, na amezaliwa katika matumbo ya Waislamu, lakini haya hakufundishwa mwanzo. Lakini katika maswala mazima ya nidhamu za maisha, Stara zote hizi tumeziacha, tunaangalia dunia sana. Kwa mfano upande wa stara, stara iwe kwa wanawake au mabanati zetu, stara inahitajika, wastiriwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana lahu ibnatani, mtu atakapopata mabinti wawili. Sikilizeni jamani, ubora wa kupata watoto wanawake. Atakapokuwa mtu na mabinti wawili, fa ahsana ilaihima, akafanya wema, akawalea vizuri hao mabinti wawili, kunna lahu sitra minan nar, hawa watakuwa ni stara kwake yeye na moto, ni stara kwake yeye na moto. Bimaana huyu mtu akifanya juhudi hizi, tunataraji kwake yeye kuingia peponi. Mabinti wawili tu, wengine tuna mabinti zaidi ya wawili. Lakini hadithi hii Ibn Baz amesherehesha akasema kwamba si kwamba mabinti tu, hata ukiwa na dada zako wawili ukawalea hivi, hata kama una mama zako wadogo wawili, hata kama ukawa na mashangazi zako ukawalea hivi, basi wewe unaingia katika yule aliyowalea mabinti wawili na akawafanyia vizuri, basi huyo tunataraji itakuwa kinga kwake kuingia peponi. Lakini tumewafungamanisha na dunia, na ndio maana dunia ikawa haina, ni watu kukaa kutojistiri. Mtoto yupo mdogo, unajaribu kuhusia kwamba astiriwe, lakini unaambiwa kwamba akikua ataacha. Hivi ni mtoto tu, akikua ataacha. Anaenda hivyo hivyo, mwisho wa siku masomo yake haya ya sekula anakuja kupata mtihani wa ujauzito kabla ya ndoa. Alafu mtu anazungumza maneno huku nyuma hajaweka misingi mizuri, lakini anazungumza maneno ya kulalamika. Unajiuliza muda mwingine, huyu kimempata kichaa cha paka au vipi? Kwa sababu atasema kwa nini mtoto wangu hajafika darasa fulani au umri fulani? Hujamlea katika misingi ya kidini, itakuwaje? Wauni kwani wanajua hilo kwamba hajafika umri fulani? Waanze kutafuta vyeti vya kuzaliwa, waanze kutafuta vyeti vya wanaanza vipi hivyo? Wana wanataka wampe kitambulisho cha taifa au waangalie darasa lake? Wamekuwa watoa ajira sasa hivi, watu hawaangalii hivyo. Wewe mzazi mwenyewe au mlezi, inabidi ushikamane na malezi bora kwa binti yako. Sikilizeni maneno ya hikma kidogo, alafu tuendelee na maudhui yetu. Maneno ya hikma anasema, inna rijala, hakika ya wanaume, mimi naongezea hasa mabarobaro, annadhirina ila nisa, ni wenye kuwaangalia zaidi wanawake, mithlul kilabi, kama vile wanavyoangalia mimbwa. Kuna mbwa wanaitwa mbwa pamba. Hawa mbwa wana tabia ya wakiona sehemu wamechinjwa ng'ombe wanakunja mikia yao nyuma kama tairi, alafu wanatembea midomo wazi kama wanacheka, kumbe wanataka ile nyama. Mithlul kilabi tatufu billuhmani, mfano wa mijibwa hii inavyoizungukia nini? Nyama. In lam tasin tilka luhuma usuduha. Sasa mlinzi wake ajichanganya ende akachukue ndoo. Ukilat bila iwadhin wala athmani, zitaliwa zile nyama bila badali wala thamani yoyote. Ndio hivi akitoka akifanya hivi. Kwa hivyo hili la kwanza kama tunalijua, turudisheni heshima ya usimamizi bora wa mabinti zetu. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuwakumbusha, huenda tumesahau au hatulijui, hal ta'lam ala anna hadhihi alhayawanat naishu mahum kajiwaruna au zumaraina almustajirin. Hawa vifugwa vyetu tunavyovifuga sisi tunaishi navyo kama vile majirani zetu au wapangaji wenzetu, kwamba huyu ana kibanda chake hapa na mimi nakaa hapa. Mtu haangalii kula yake, haangalii chochote.
Mtu anaamua kufuga mbwa, mbwa hana akili kabisa, hamfundishi. Anakuja mwizi kuiba, yeye anabweka, anakimbilia mabondeni, hana analokifanya. Ndo tunavyoishi navyo hivi wanyama. Ukitaka kuwa haya maneno uyasadikishe, pita machinjioni leo. Ukiwa hujaambiwa kwamba haya machinjio au ukaona dalili, unaweza ukasema sasa hii imekuwa ni hospitali ya wanyama. Wanyama wamekonda, hawaangaliwi. Yule anaenda kuchinjwa, unaweza kusema huyo sasa ndo zamu yake kuonana na daktari. Ndiyo malezi yetu kwa wanyama tumefikia hivi. Lakini dakika zangu zinaenda sana. Jambo la mwisho kabisa, atadiri anna umruna rasu maluna faman utiya umru tawil faqad utiya rasul malul kabir. Hivi unajua kwamba umri wetu ndio mtaji wetu? Yule ambaye amepewa umri mrefu, basi yeye ndio amepewa mtaji mkubwa katika haya maisha ya kidunia, katika utendaji wa mambo mema. Umri ndo msingi wa mambo. Itakuwa ajabu mtu mmoja atoe, mmoja ampe milioni 30, alafu mmoja ampe 200,000. Baada ya miaka kadhaa, yule aliyepewa 200,000 awe na majumba, awe na magari, awe na wafanyakazi, lakini yule aliyepewa milioni 30 ana madeni, hana chochote, tena yupo gerezani kwa sababu kesi tuhuma ya utapeli. Ndo sawa na umri wetu. Mtu ana miaka 80, mihemko ya ujana ameitumia yote, amepata umri wa kutubia, lakini umri ule ule hana nguvu tena ya kufanya maasi, lakini anawashajiisha vijana kuingia katika maasi na kueleza nilivyokuwa mimi, nilivyokuwa mimi. Anaondoka kaburini, mwadau mwadau anaenda kaburini, lakini nilivyokuwa mimi nikifanya kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo ndugu zangu wasikilizaji, ndugu zangu watazamaji na wanafunzi wenzangu, tujue kwamba umri wetu huu ndiyo mtaji wetu, basi tuutumieni vizuri katika kutenda mambo ya kheri. Dakika zimeisha, kama tutapata fursa tutaelezea hii sababu ya kuitwa Mturuki inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.